Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hizi ni habari njema sana kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Wanalunyasi kwa mwamba hatimaye amerejea tena. Aubin Kramo amerejea kwenye mazoezi rasmi baada ya majeraha yaliyomweka nje kwa kipindi kirefu. Amerejea tena kwa ajili ya kujiandaa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambacho kina mchezo mgumu hapo tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium, mechi yao dhidi ya Wydad Athletic Club kutoka Morocco katika hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Aubin Kramo ambaye alirejea nyumbani kwao nchini Ivory Coast kwa ajili ya kujitibia matibabu ambayo yamekuwa akisumbuliwa sana na majeraha ya mara kwa mara. Aliwahi kuumia akapona akarejea tena, lakini mechi mbili tatu akaumia tena. Safari hii akaamua kurejea nyumbani kwao Ivory Coast kwa ajili ya mazoezi na kujiweka fiti zaidi, na hatimaye amerejea, amerudi tena, ameanza mazoezi madogo madogo ili aweze kujiweka fiti zaidi ili kuweza kujiunga kwenye kikosi cha Simba Sports Club chini ya kocha Benchikha ambaye ndiye aliyekiongoza kikosi cha Simba kupata ushindi kwa mara ya kwanza wa NBC Premier League baada ya kikosi hicho kuwa kimepoteza michezo mmoja dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kipate sare dhidi ya Namungo Football Club katika uwanja wa Uhuru. Wamerejea kwa kishindo, wameshinda, na taarifa hizi zitakuwa zenye baraka na furaha kubwa kwenye kikosi cha Simba ambapo Aubin Kramo, kipaji kilichokuwa kikipotea kutokana na majeraha, kipaji ambacho wanasimba wanakikosa, kipaji ambacho wanasimba wanamisi kuona kile ambacho kiliwafanya viongozi wa Simba kufunga safari hadi Ivory Coast kumchukua Aubin Kramo. Ikumbukwe Aubin Kramo ni mchezaji bora kwenye ligi kuu ya Ivory Coast, aliingia kwenye kikosi bora cha wachezaji waliochaguliwa na FIFA ya Ivory Coast kwa maana ya wachezaji 11 bora wa msimu, na ndio maana hata Simba wakafunga safari kwenda kumleta winga huyo hatari mwenye kipaji kikubwa. Aubin Kramo ni mchezaji ambaye hakuna asiyejua uwezo wake, hakuna asiyefahamu namna ambavyo anaweza kuwachachafya mabeki, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kama kiungo wa pembeni, akiwa na uwezo mkubwa wa kupiga mashuti na akiwa na uwezo mkubwa wa kufunga. Hizi zitakuwa pia ni baraka kubwa na taarifa njema kwa kocha Benchikha. Urejeo wa Aubin Kramo atakuwa na upana zaidi wa kutumia mawinga, kwa maana Simba Sport Club hawana winga ambaye wanaweza akasema kwamba ni hatari zaidi ya Kibu Dennis. Aubin Kramo yuko fiti kwa matumizi ya nguvu, yuko fiti kwenye skills, lakini pia ni fundi haswa wa kutengeneza nafasi, ni fundi haswa wa kufunga magoli. Kwa hiyo basi Aubin Kramo hapa yupo gym akiwa anapasha pasha misuli, akiwa anaweka mwili fiti kwa ajili ya kujiunga moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba ambacho kitakuwa kikijiandaa na mchezo wao dhidi ya Wydad Athletic Club hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hakika Simba Sport Club chini ya Benchikha itakuwa tishio mno, itakuwa ni hatari. Hizi video ameshare Aubin Kramo mwenyewe akiwa gym, akionyesha kwamba ni ishara yuko fiti kurejea kwenye Simba Sport Club.